Zanzibar. Vikao vya kujadili utekelezaji wa mipango kazi ya Wizara ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2016-2017 vimeanza jana Ikulu Zanzibar, ambapo Wizara ya Ardhi, Maji, Nishati na Mazingira iliwasilisha taarifa yake kwa kipindi hicho. Tupate taarifa zaidi.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, ambaye ndiye mwenyekiti wa vikao hivyo, ameitaka wizara hiyo kuongeza kasi ya kuwaelimisha wananchi kuhusu sheria ya ardhi kuanzia umiliki hadi matumizi yake, ili wananchi wawe na uelewa mkubwa kuhusu suala hilo. Amesema ardhi kwa Zanzibar ni suala lenye umuhimu wa kipekee na wakati wote serikali kupitia wizara husika haina budi kujikita zaidi katika kuwaeleza wananchi mipango na hatua mbalimbali ambazo inakusudia kufanya ili waende sambamba na mipango hiyo ya serikali.
Kwamba wizara hii ni wizara ya huduma za wananchi. Ardhi ndiyo nchi yenyewe. Unapozungumza Zanzibar kwa maana Unguja na Pemba na visiwa vyake, unazungumzia ardhi. Na swala la ardhi ni swala kubwa sana, ni swala gumu sana. Wapo na tafsiri wenyewe mahitaji ya ardhi na mtazamo wake, wapo na tafsiri wenyewe eka maana yake nini, wapo na tafsiri wenyewe ardhi yake atauza yase, nauza ardhi yangu, nauza kiwanja changu, si. Kwa hivyo ni wizara inayotoa huduma za wananchi. Ardhi jambo moja kubwa sana, na hapa ndo mna kazi ya kuendelea kuelimisha wananchi juu ya sheria za ardhi na taratibu zake.
Katika mnasaba huo, Dr. Shein ameiagiza wizara hiyo kufanya ukaguzi wa maeneo mbalimbali ambayo hayatumiki na kuyapima kwa lengo la kuyahifadhi ili kuepuka matumizi yasiyostahiki. Kuhusu migogoro ya ardhi ambayo inasababisha kuwepo kwa kesi nyingi katika mahakama ya ardhi, Dr. Shein ameitaka wizara hiyo kuharakisha mchakato wa kuifanyia marekebisho sheria nambari 7 ya mwaka 1994 na marekebisho yake ya sheria nambari 1 ya mwaka 2008 ya mahakama ya ardhi ambayo inadaiwa kuwa chanzo cha kesi nyingi za ardhi kuchukua muda mrefu kuhitimishwa. Katika kikao hicho ambacho kilihudhuriwa na uongozi wa wizara hiyo pamoja na maafisa wake, Dr. Shein ametaka kuendelezwa kwa jitihada za kuwaelimisha wananchi kuhusu uchafuzi wa mazingira na athari za mabadiliko ya tabia nchi na namna inavyoathiri upatikanaji wa huduma kama maji. Dr. Shein ameipongeza wizara hiyo kwa kufanya kazi kama timu na kuwataka viongozi na watendaji kuzidi kushikamana ili waweze kutimiza malengo ya wizara na kukidhi mahitaji ya wananchi.
Kama tumekusifuni sasa, mlifanya vizuri, kwa hivyo hongereni sana kwa kufanya kazi vizuri.
Akitoa utangulizi wa utekelezaji wa mpango kazi wa wizara yake, waziri wa wizara hiyo Salama Abutalib amesema kuwa wizara yake inaendelea na jitihada za kuhakikisha kuwa wananchi wanapata huduma bora za maji, nishati na mazingira bora ya kuishi pamoja na kuimarisha matumizi mazuri ya ardhi. Amefafanua kuwa jitihada hizo zinazingatia sera na malengo ya mipango mikuu ya taifa na maendeleo.
Mheshimiwa Rais, katika upangaji wa utekelezaji wa programu, malengo, kazi na shughuli za wizara, msisitizo umewekwa kwa kuangalia sera na mipango mikuu ya taifa kama vile Dira ya Maendeleo ya Zanzibar 2020, Mkuza 2, sera za sekta pamoja na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2015 na 2020.
Kikao hicho pia kilihudhuriwa na katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi Dr. Abdulhamid Yahya Mzee, ambaye amesisitiza umakini katika utekelezaji wa majukumu ya msingi ya kila idara hatua kwa hatua, ili itakapofikia mwisho wa mwaka idara hizo ziweze kujipima kwa mujibu wa malengo na majukumu iliyokabidhiwa. Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheyu.